Naam, habari za wakati huu. Kwa mara nyingine tena kijana wenu nimerejea kuwapa taarifa ambazo nimezichimba, nimezitafuta tafuta huko na nikaona zina ukweli ndani yake na nikaona kuna haja ya kuwaletea nyinyi. Yes, sasa kabla sijaenda mbali naomba ufahamu jambo moja kubwa kwamba sasa hivi ligi kuu ya Tanzania imekuwa kama ligi kioo, hususan kwenye hizi ligi za kusini mwa jangwa la Sahara. Wachezaji wengi zamani walikuwa wanapenda kwenda kucheza Afrika Kusini na Kongo kwa sababu huko vilabu vilikuwa vinafanya vizuri sana kwenye mashindano ya kimataifa, lakini this time around wachezaji wengi wanapenda sana kuja kucheza Tanzania kwa sababu wanaamini kwanza 100% ya michezo ya ligi kuu inaonyeshwa kwenye kingamuzi cha Azam TV. Kwa hiyo wao wanahisi ama wanafikiri kwamba itakuwa ni rahisi kuonekana huko kimataifa, na ndivyo ilivyo sasa. Baadhi ya wachezaji wengi wa kimataifa huwa wanavutiwa kuja kucheza Tanzania, hususan kwenye hizi timu tatu kama sio nne kubwa za Tanzania, yani Simba, Yanga, Azam na hizi nyingine ambazo zinachipukia ikiwemo Singida Black Stars. Na kiuhalisia imekuwa ikitokea hiyo mara kadhaa, wachezaji wenyewe wakikiri kwamba kabla sijaja Tanzania nilikuwa natamani kuja kucheza Tanzania mara moja na hivi na vile, sijui unaelewa. Sasa nisizunguke sana kutokana na muda mawakati, na wewe pia unahitaji kulitumia bando lako kwa mambo mengine. Sasa taarifa ambayo Yes Online tumeipata jioni ya leo ni kwamba Young Africans waliwasilisha maombi yao rasmi kwa wasimamizi wa mchezaji Jean Claude Girumugisha. Sasa kumbuka, wasimamizi wa mchezaji Jean Claude Girumugisha wanafahamika kama ASM International. Sasa ASM International sio wasimamizi tu, ni wakala au ni agent, wazungu wanaita hivyo. Hasa Young Africans waliwasilisha ofa yao ama pendekezo lao la kumhitaji mchezaji huyo kwenye dirisha kubwa la usajili. Lakini kumbuka bwana mdogo hivi sasa ni mali halali kabisa Al Hilal Omdurman. Mimi katika kuchimba chimba kupekua sijaona popote ambapo wameandika contract expire date, kwa maana ya mwaka ambao mkataba wa Jean Claude Girumugisha na Al Hilal Omdurman una expire. So sijaona, lakini binafsi najua kwamba Jean Claude Girumugisha alijiunga na Omdurman Al Hilal mwaka 2023 akitokea nyumbani kwao huko klabu moja inafahamika kama Magara Young Boys FC 2023 hiyo. Sina uhakika kama alijiunga na klabu hiyo ya Sudan ambayo hivi sasa inacheza ligi Mauritania kwa mkataba wa miaka mingapi, ila nina uhakika hata kama alijiunga na klabu hiyo kwa mkataba wa miaka mingi haiwezi kuzidi miaka mitatu. So kama kutakuwa kuna mkataba Jean Claude Girumugisha amebakiza, itakuwa ni mkataba labda wa mwaka mmoja. Kwenye makaratasi Jean Claude Girumugisha ana mkataba, ana miaka 20. So Young Africans inatajwa kwamba wamewasilisha ombi lao rasmi ama tunasema yale mapendekezo yao kumhitaji Jean Claude Girumugisha kuelekea msimu ujao wa soka 2025 2026. Young Africans wana lengo la kuimarisha zaidi eneo lao la ushambuliaji ambalo mara kadhaa limeonekana kukosa ubunifu hususan likiwakosa baadhi ya wachezaji. So Stephane Aziz Ki ataondoka ndani ya Young Africans msimu huu. Wanahitaji kupata wachezaji ambao wataboost eneo lile la mbele wakisaidiana na Pacome Zouzoua Peodoh ambaye yeye inatajwa kwamba ameongeza mkataba pamoja na Max Nzengeli pia. Taarifa yao pia hao wachezaji wawili nitakuletea hapo. Kwa hiyo kuhusu Jean Claude Girumugisha iko hivyo, nafikiri umeelewa kwa nini wachezaji wengi wanakimbia ligi za huko porini porini, wanataka kusogea mjini ambapo ni ligi kuu soka ya kandanda ya Tanzania bara maarufu kama NBC Premier League. Usisahau kusubscribe kama ndo mara yako ya kwanza unakutana na posti kutoka channel hii, ili uwe wa kwanza kupata taarifa kila zinapotolewa, kila inapopostiwa unakuwa wa kwanza kupata taarifa. Asante.